Hapo baadaye atakuwa ameweka alama kwenye industry ya filamu Tanzania. Miaka ya nyuma tuliaminishwa wachezaji ndio wanaweza kwenda kucheza Ulaya na kuzurura Ulaya, watu wa vikapu kudank ndio wanaweza kwenda Ulaya, sarakasi maduplication makuruka majuu juu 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 ndio wanaweza kwenda Ulaya. Lakini sisi watu ambao tunatoa ajira, maana filamu sio mmoja, producer ana kazi ya kutoa ajira za watu 21 kwenda mbele. Huyo ana thamani kubwa sana kwenye taifa hili. Industry ni kiwanda. Kiwanda hiki kimeangaliwa katika jicho la kulia na Rais Samia. Industry ni sehemu ya ajira ya mtoto wa mkulima na maskini. 90% ya wanaofanya filamu, tungeachiwa kusingekuwa na filamu, ni wakabaji wazuri mno. Upande wa kina dada, vichambo hatari mtaani. Lakini kwa kuwa Mungu anatoa dibaji, Mungu anapotoa dibaji haangalii anampa nani, anaangalia yule ambaye mwenye bidii, nidhamu, heshima na mwenye mzigo nyuma wa familia. Industry ya filamu tukiangalia hivi tuna majina makubwa, lakini tuna familia kubwa inatungojea na inatuthaminisha kwamba tunapata riski. Lakini riski tunayoipata ndugu zangu ni riski ambayo tunagawana na wenzetu, na ndio maana nasema industry hii hachezi mtu mmoja. Haiwezekani tu wewe ndio ukawa Sterling, wewe adui, wewe tena ndo, haiwezekani. Adui anatengenezwa, Sterling anatengenezwa, Kizabizabina anatengenezwa, mfungua geti anatengenezwa. Na ndio maana hata industry hii hatubagui. Uwe mnene kama Loveness una sehemu yako. Uwe wa makamo kama Mama Natasha una sehemu yako. Uwe mzee Chilo una sehemu yako. Kama wewe sehemu yako ya kulogaloga basi tunakuweka tu pale. Mheshimiwa Rais sijui aliwaza nini juzi alipotoa lile tamko, wasanii wa filamu Tanzania hawakulala. Narudia hapo. Juzi alipotoa lile tamko, nitazunguka na wasanii wa filamu Tanzania. Wengine waliota ndo wapo kwenye ndege wanamsalimia Samia. We mama we, ndo tunaenda hivyo. Kila mmoja aliota ndoto yake yuko kwenye ndege. Wengine wakaamka mpaka saa 8 mchana. Maskini kuamka saa 8 sio kazi ndogo. Wanaota tu ndo New York City. Wanaonana na Stallone Rambo. You nigga. Lakini yote haya anayafanya nani? Samia Suluhu. Chiki kazungumza hapa. Tuna tabia ya kupigana shoti. Na 90% nimesema tumetoka katika maisha na mazingira magumu. Kwa hiyo ukimuona mwenzako kafanikiwa hutaki. Unapambana na mafanikio ya mwenzako, upambani na juhudi za industry. Tusiharibiane. Watakaobarikiwa kuchaguliwa kwenda sehemu yoyote, hata mimi nikiachwa, tena mimi napenda, hata mimi nikiachwa niridhie moyo wangu, anaenda kuniwakilisha, ameiwakilisha industry ya filamu. Yapo majinga, mijitu tu minene mikubwa na akili kubwa tu, halina akili, yatazunguka huko. Kwa nini yule? Kwa nini yule? Zama zako, it is not promotion.
Zama zako is finish. Wapo watoto wadogo, wewe tutakuchukua kama mzawa wa industry. Subiri uitwe staff kama mie. Watatokea watu hapo, unajua mimi nimeanza kuact long time sasa. Marekani kuna wanamuziki wakina Ron Rich, long time wanaimba babu. Lakini matamasha makubwa wanaitwa kama wastaafu tu. Wanakaa wanatoa awards, wanapigiwa makofi basi. Mheshimiwa Rais siku alipofanya maamuzi ya kuact Royal Tour, ndio siku kwenye akili yangu ilinisababisha kusema industry ya filamu inaenda kukua. Mheshimiwa Rais akaonyesha uwekta wake, na leo hii kwenye upande wa Wizara ya Utalii, ndugu zangu nyinyi ni mashahidi, watalii wanaokuja nchi hii hawasababishi kujua mlima Kilimanjaro yake, kwa sababu ulikuwepo na bado utakuwepo. Hawasababishi kujua Serengeti au Ngorongoro, wanasababisha kufanya maamuzi ya Mheshimiwa Rais kuonyesha vipaumbele vya nchi hii kwa vitendo na kwa kucheza mwenyewe filamu ya Royal Tour. Akafanya ya pili, Amazing Tanzania. Hii inamaanisha filamu ipo kwenye damu yake. Akaenda mbali zaidi rais huyu akatangaza umma wa Watanzania, nitazunguka na wasanii wa filamu kwenda kuwatafutia masoko ya kimataifa. Maana yake nini? Maana yake anataka kuifanya filamu iwe ya kitaifa kama Royal Tour ilivyo na kimataifa. Faida tutakazozipata mkisafiri nje na mpo na mama, mama akikutanisha na producer mkubwa wa Korea, wa Marekani, wa wapi, unatengeneza bond na unaenda kuokoa kizazi kingine huku. Na ile bondi hata akiondoka wewe utabaki nayo. Mimi natamani leo nchi yetu hii tamthilia za Uturuki, Korea ndio zimemata na ziko kichwani kwa Watanzania. Siku moja na tunapoelekea, na ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais, tuone kile Kiswahili wanachotafsiriwa kule kwenye zile tamthilia, wasanii wenyewe tulionao washirikiane na wale wa Korea, washirikiane na wale wa Turuki, kipatikane Kiswahili fasaha. Na tutatangaza utamaduni wetu tukiungana na wenzetu ambao tayari kimataifa na duniani wapo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, ametutendea mema, amegonga na amekusanya mioyo ya watu, ameikusanya yote ya industry ya filamu Tanzania. Na ni muahidi Mheshimiwa Rais, wasanii wote nchi hii, kama alivyosema mwenyekiti wa waigizaji Tanzania, wamelipokea kwa mikono miwili na wanaliombea dua usije ukabadilisha kauli yako. Jana tulikuwa na shehe mmoja Mwananyamala pale. Shehe kapiga ili rais asije akatokea mtu unajua wale. Shehe kapiga kololaha 19. Kolola. Kolola hizo 19. Shehe anasikitika tu, anamtaja Samia katika Samia. Asibadili msimamo.
Nimemwomba Mchungaji Mwamposa Jumapili hamna misa yoyote ya upako zaidi upako wa Samia. Asibadilishe kauli. Na ninawaomba wasanii wenzangu, twendeni na kauli mbiu inayosema asante mama. Niwaambie, kila msanii atapata nafasi. Na ukipata nafasi usiwe mbinafsi wa kwenda kujitengenezea wewe au kwenda kutengeneza majungu wakati wa safari. Nenda jua una watu nyuma wanakutegemea wewe uliochaguliwa kwenda kuwawakilisha. Nenda kapepese macho, nenda kaseme, nenda kaunganishe industry ya hapa na nje ya nchi. Nenda katoe hoja, lakini msiache wasanii mtakaochaguliwa kwenda kutangaza utamaduni wetu, maana ndio kazi ya msanii kubwa. Nchi hii mwajiriwa namba moja ambaye anatangaza nchi hii ni msanii. Ndio mwajiriwa namba moja. Hakuna mtu mwingine hapa. Msanii ndo anatangaza nchi hii, ndio alama, ndio bendera ya taifa hili. Na tunaposema msanii, sio lazima awe msanii wa filamu. Mcheza mpira, mwandishi wa habari, mchongaji, mwanamuziki, sisi wote tupo kwenye kundi hili, wasanii. Na nimalizie kuambia, asitokee kabwela mchonga ngenga, watu waliofilisika sera kichwani wakasema rais kaanza kampeni, unaona anawapeleka wasanii nje. Kazi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwakimbilia watoto wake wote kwa kila sekta. Hakuna siasa hapa. Ndio maana Jimmy kasema, nitajieni sehemu ambayo rais hajagusa. Soka kagusa, waandishi kagusa, kila sekta kagusa. Leo amegusa kwa Bongo. Watakuja wanasiasa uchwara, watasema wameanza kurubuniwa wasanii. Nisikilizani hapo. Mimi najua mimi socialist. Mimi ni mtu wa vibe sana. Watakuja watu wataanza kuongea kwenye mitandao. Bwana, wamelipwa wale. Wanachukuliwa wale wajipange kwa ajili ya kampeni, si mazuzu. Ni bora tuitwe zuzu kwa niaba ya wengine. Ya kwetu yakaenda kuliko tukaka. Unajua bwana, ogopa njaa. Tumbo likikasirika kila kitu unalopoka. Sio nini tumbo, nyie ogopeni tumbo ndugu zangu, tumbo noma. Tumbo unaweza kujikuta unaongea vitu vya ovyo lakini kumbe hujashiba. Sasa asitokee mwanasiasa yoyote nchi hii akatuharibia na kutuvurugia kaugali ketu aka kadogo. Sisi ni watu wenye followers wengi. Sisi hatuguswi. Sisi ni kama Wakorea, ukimuua mmoja tunakuja 800. Na wote tumefanana, ujue uliyemuua yupi, ujue yani. Sisi balaa, tunakuja watu wafupi tu, Chiki tangulia mbele, Nyerere tangulia mbele, wafupi tu. Alafu tukatanguliza warefu, alafu akaja wanene, alafu akaja maparachuchi. Balaa. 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 Kwa hiyo tuwakanye wanasiasa, anaweza akaongeleka mambo ambayo sio ya msingi. Kazi ya wanasiasa ni kuunganisha watu. Kazi ya Mheshimiwa Rais ni kutuunganisha watoto wake. Samia ametuunganisha kwa vitendo. Na tumwahidi kwa kumalizia, tunamwahidi Mheshimiwa Rais, jambo hili sio la mama ongea la mwanao. Jambo hili sio ya sekta yote, ni jambo la wasanii wa Tanzania wa filamu. Tunamwahidi watakaochaguliwa hawatatuangusha kuwawakilisha wengine. Tunamwahidi Nidhamu ni mtaji mkubwa kwa Tanzania yetu. Utamaduni wetu tutaenda kuutangaza pale atakapotuintroduce sehemu yoyote. Tutasimama kama wasanii kuwaeleza uwezo wetu na kutangaza utalii wetu, na tutaenda mbali zaidi kusema Tanzania ni nchi ya amani, njoeni mfanye kazi hapa Tanzania. Kama mtengeneza filamu wa China, njoo Tanzania tengeneza, njoo wekeza. Uwekezaji wa industry ni ajira kwa wasanii wenyewe. Tunamuomba Mheshimiwa Rais, wale atakaoenda nao atakuwa amewainua kiuchumi. Kibeba mtu mmoja hapa, umebeba watu 1000 nyuma yake. Tumshukuru kwa kutuheshimisha, ametupa heshima kubwa. Mjadala uliokuwepo kwenye mitandao sio Harmonize, ni wasanii wa filamu kwenda Ulaya. Narudia hapo, mjadala huko sio Harmonize tena. Harmonize alituleta tu mule ndani, akapiga usomje wake, au sio bana? Kaimbaimba, oh, CCM nini sawa. Mama akapiga gitara solo, Bongo Movie tuondoke. Kwa hiyo tumshukuru mama huyu na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, na kama alivyosema Mchoma, sisi tumezaliwa Tanzania, kazi yetu ni kuijenga Tanzania yetu. Msanii amepewa kipaumbele cha kutangaza utamaduni wetu na kulinda maadili ya taifa letu. Sisi tutasimamia maadili ya taifa letu na tutasimamia utamaduni wa taifa letu na tutautangaza utalii wa nchi yetu. Kuanzia leo, kila msanii wa Tanzania anapotembea, hii inatoa rai nchi nzima, kila msanii wa Tanzania anapotembea, kama we mwanamke jione we Cynthia Rock, jidai. Na kama we mwanaume una act filamu jione we Schwarzenegger, jidai.